Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora jasogezea habari zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nitakumekea headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma. Hii ni baada ya mwanadada Kajala Masanja bana kuachana makavu bwana mkubwa Harmonize ambaye alikuwa ex wake wa zamani, lakini pia kumchana makavu mwanadada hapa namzungumzia Wema Abraham Sepetu bwana, the Tanzania Sweetheart, kwa wakati tofauti tofauti. Tukianza na bwana mkubwa Harmonize bana, mwanadada Kajala Masanja kupitia ukurasa wake wa Instagram bana ameandika caption ya kumjibu bwana mkubwa Harmonize. Hii ni baada ya Harmonize bana kuachia hit song pamoja na ndugu yetu Rayvanny julikana kwa jina la Sensema, na kuna ubeti ambao ndugu yetu Harmonize alimzungumzia mwanadada Kajala kwa kusema kwamba ex akipita teke teke tupa kule, kwa maana kwamba amekuwa akimzungumzia mwanadada Kajala Masanja ambaye alishakuwa katika mahusiano naye, na kulikuwa kuna rumors ambazo zimekuwa zikitrend kwa mitandao ya kijamii kwamba Kajala Masanja kama vile amekuwa akijutia hivi kuachana na bwana mkubwa Harmonize, maana kwamba tokea achane na Harmonize kama vile amepotea hivi kwenye trending kwenye mitandao ya kijamii. Sasa imeonekana kwamba kama vile Kajala Masanja amekuwa akitengeneza mazingira ya kutaka bwana mkubwa Harmonize aachane na Posh Queen ili warudiane naye, na zilikuwa tu ni rumors tu ambazo zimekuwa zikitrend kwa mitandao hiyo ya kijamii. Lakini kwa haya ambayo ameyazungumza mwanadada Kajala Masanja, imeonekana kwamba ni kama vile alizushiwa tu, kwa maana kwamba anaye mpenzi wake tena wanapendana sana, kwa maana kwamba ni mpenzi ambaye alishamweka wazi kusema kwamba umri wake umekwenda kidogo, kwa maana amekuwa hataki sana watoto wadogo, kwa sababu unapokuwa umeachana na watoto wadogo inakuwa kama vile dharau hivi, kwa sababu amekuwa akikuzungumzia kila siku kwenye mitandao ya kijamii kuonekana kwamba kama vile umekuwa ukiwakosea, lakini ukweli ni kwamba wao ndio huwa wanakosea sisi wanawake, kwa maana kwamba hiki ambacho amekuwa akitufanyia tunaonekana kwamba kama vile tunanyanyaswa juu ya umaarufu pamoja na pesa walizonazo, lakini ukweli ni kwamba maisha ambayo tunaishi sisi ni maisha ambayo hayategemei wao. Labda tu niwaambie ukweli ni kwamba sikuwahi kutamani kurudiana na Harmonize tokea nimeachana naye, na sijawahi kufikiria hilo, kwa maana kwamba kile ambacho kilinipeleka kwa Harmonize tayari nilishakipata, na yeye kile ambacho kilimleta kwangu alishakipata. Kwa hiyo hivi sasa kila mtu na maisha yake, na kama mliona vizuri siku ya juzi aliposti picha ya tattoo zake ambazo alichora za kwangu mimi pamoja na mwanangu, picha ya mwanangu na mimi, ilionekana kwamba yeye amebadilisha kuweka mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba yale mimi ndo niliyafanya kwa kumwambia kwamba afute zile tattoo, kwa sababu alikuwa bado anaendelea kuwa nazo, kwa maana kwamba hazina faida yoyote kwa upande wake. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Kajala Masanja kwa mchana makavu ndugu yetu Harmonize pamoja na mashabiki ambao wanazungumza juu ya mwanadada Kajala Masanja kwamba anamuonea wivu mwanadada, amini hapa namzungumzia Posh Queen, ya kwamba anatamani kurudiana na bwana mkubwa Harmonize na kuambia kwamba yeye ni ngumu kurudiana tena na Harmonize, kwa maana kwamba kile ambacho alikifuata kwa Harmonize tayari ameshakipata, na Harmonize kile ambacho alikifuata kwa mwanadada Kajala tayari ameshakipata. Kwa hiyo Harmonize ambaye amekuwa akimzungumzia kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba sijui ex akipita teke teke kule asahau ya kwamba mimi kama nitarudi tena maishani mwake. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Kajala Masanja kwa upande wa bwana mkubwa Harmonize. Lakini tukirudi kwenye side ya mwanadada hapa namzungumzia Wema Abraham Sepetu bana, pia mwanadada Kajala Masanja bana amezungumza mazito kupitia ukurasa wake wa Instagram kumchana makavu mwanadada Wema Abraham Sepetu. Hii ni baada ya mwanadada Wema Abraham Sepetu bana kuonekana kwamba kushindwa kufika kwenye sherehe ya mjukuu wake bana ambaye mwanaye amezaa na nani bana, na ndugu yetu Marioo. Kwa hiyo kile ambacho kimeonekana kwamba ukaribu wa mwanadada Kajala Masanja pamoja na Wema Abraham Sepetu, Wema Abraham Sepetu kukosa kufika kwenye ile sherehe ya mjukuu wake, kiukweli ilionekana kwamba mwanadada Kajala Masanja imemuumiza sana mpaka kufikia hatua kuanza kuzungumza kwa mtandao wa kijamii, kuonekana kwamba kile ambacho amekifanya mwanadada hapa namzungumzia the Tanzania Sweetheart Wema Abraham Sepetu kama vile sio kitu kizuri hivi kushindwa kufika kwenye hiyo sherehe ya mjukuu wake. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, ilionekana kwamba kama vile mwanadada Wema Abraham Sepetu alizungumzia juu ya kile ambacho alikifanya kwa mwanadada Kajala Masanja. Labda nikurudishe tu nyuma kidogo, mpenzi wa Bio Media, huenda ikawa labda umesahau. Mwanadada Kajala Masanja bwana alikuwa jela, kwa maana kwamba alikuwa anatumikia kifungo, na aliyemfanya awe uraiani mpaka hivi sasa ni mwanadada Wema Abraham Sepetu, kwa maana kwamba alilipa ile faini ambayo ilibidi itolewe ili mwanadada Kajala Masanja awe huru. Mwanadada Wema Abraham Sepetu alitoa hiyo pesa kumsaidia mwanadada Kajala Masanja ili aweze kutoka.
Sasa imeonekana kwamba kama vile mwanadada Wema Abraham Sepetu amekuwa akimzungumzia Kajala Masanja kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba kwa ile pesa ambayo alikuwa amemsaidia kumtoa kule jela kama vile anamsimanga hivi. Kwa hiyo kile nacho pia mwanadada Kajala Masanja alikiweka wazi kusema kwamba nina uwezo wa kumrudishia pesa yake ile ambayo amekuwa akinitolea kule ambapo kama zamana, ili mimi niweze kutoka nje nilipofungwa kwa kutumikia makosa ambayo aliyafanya bwana wangu. Onekana kwamba amekuwa akiuza mali za magendo na mimi kuonekana kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanahusika na niliwekwa jela, na kweli Wema Sepetu alikuja kunitoa, lakini ukweli ni kwamba kwa maneno ambayo amekuwa akiyazungumza yameshaanza kunichosha bana, na hapa nilipofikia nina uwezo wa kumrudishia pesa yake yote ambayo amenitolea huko jela. Kwa hiyo asifanye kama vile kama mchezo hivi kwa kile ambacho amekifanya kwa upande wangu, kutengeneza mazingira kuonekana kwamba kupitia huo udhaifu wa mimi kuwa jela yeye kunisaidia basi ndo anizungumzie kwa mtandao wa kijamii. Kiukweli ni swala ambalo sikulipenda, na kwa hiki ambacho amekizungumza akifuata utaratibu naweza nikamrudishia pesa zake zote ambazo amenitolea kule jela ili iwe mwisho wa mazungumzo kwenye mitandao ya kijamii bwana. Ni kitu ambacho kiukweli kimezua mijadala mingi sana baada ya mwanadada Kajala Masanja bwana kuzungumza kauli kama hiyo, kumzungumzia ndugu yetu Harmonize pamoja na mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa namna tofauti tofauti kama nilivyokuambia hapo, mpenzi fadhili wangu wa Bio Media. Kwa upande wa Harmonize alimzungumzia juu ya nyimbo yake ambayo amezungumza kusema kwamba labda yeye anataka kurudiana na Harmonize na kusema kwamba haitatokea kurudiana na Harmonize kwa sababu kile ambacho anakitaka kwa Harmonize alishakipata, lakini Harmonize kile ambacho anakitaka kwake pia ameshakipata. Na kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu amesema kwamba asimame kumzungumzia kwa mtandao wa kijamii, kama ni pesa ambazo alimwekea zamana kule jela ili aweze kutoka, ana uwezo wa kumrudishia hivi sasa. Kwa hiyo asiwe mtu wa kuzungumza zungumza tu kwa mtandao wa kijamii, na unapomsaidia mtu sio lazima mpaka umsimange bwana. Hata ule msaada ambao umeutoa kwake Mungu anaweza akaufuta kwa sababu umeshamsimanga, kwa sababu kuna maandiko yanasema kwamba unapomsaidia mtu mkono wa kushoto basi hakikisha mkono wa kulia usijue. Sasa yeye amekuwa kama vile ananitangaza kwa mtandao wa kijamii kwa hiki ambacho amekuwa akinisaidia. Kiukweli nimechoka na nina uwezo wa kumrudishia pesa yake ambayo amenitolea dhamana huko jela. Ni kauli ambayo kiukweli imetrend sana kwa mtandao wa kijamii baada ya mwanadada Kajala Masanja kuonekana kwamba kupanic kwa hiki ambacho kinaendelea baina ya hawa, kwa maana kwamba Harmonize pamoja na ndugu yetu mwanadada the Tanzania Sweetheart Wema Abraham Sepetu. Nadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza mwanadada Kajala Masanja kumchana makavu Harmonize pamoja na mwanadada Wema Abraham Sepetu, unaonyesha kwamba ni kizuri kweli kwa kile ambacho amekifanya Wema Abraham Sepetu kumtangaza mwanadada Kajala Masanja baada ya kumwekea dhamana huko jela na kuwa huru raia. Unaonyesha kwamba ni kitu kizuri kweli kumsaidia mtu alafu kuanza kujitangaza kwa mtandao wa kijamii. Na kwa upande wa Harmonize unaonyesha kwamba ni kizuri ambacho amekifanya kumzungumzia mwanadada Kajala Masanja kwenye nyimbo yake, kuonekana kwamba sijui anataka kurudiana naye. Unaonyesha kwamba ni kweli mwanadada Kajala Masanja anataka kurudiana na bwana mkubwa Harmonize. Drop ya comment hapo chini hapo next video. Hope enjoy mtufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kali zinazo trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe, pia unaweza kuturn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami mwanzo wafikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.